Title hiyo, rais wa bunge la wananchi, rais wa wananchi wa Kenya, sio rais wa bunge la wananchi. Bunge la wananchi ni institution. Institution moja, baadhi ya institutions kadhaa, taasisi kadhaa ambazo tunatumia kushinikiza demokrasia katika nchi hii. Na mambo ya kuapishwa yepo, hatujabadilisha, NASA haijabadilisha kumwapisha kama rais wa wananchi wa Kenya. Tunaendelea mbele, hamna mabadiliko. Yeah, tunavyozungumza sasa hivi mipango inaendelea, mikakati inaendelea kuhakikisha kwamba jambo hilo linatendeka na linafanyika, linatimizwa. Ndio.
Mheshimiwa Waluke, unafikiri Simeka anavyosema ni kweli? Kwa sababu kwanza uwanja wa Jamhuri wa Uhuru Park ni kwamba umeshachukuliwa na watu wengine ambao watafanya shughuli zao pale siku ya Jumanne.
Uhuru.
Kwa hiyo
Swala mambo vituko hivyo na tumevizoea Kenya hii. Kila wakati watu wakipanga jambo, kuna wale ambao hivi kwamba wangependa kuja wavuruge, waseme lile, watupe ndani mawe na mambo mengine, wajaribu wavuruge. Kwa hivyo ndio unaona haujasikia lolote kutoka kwa NASA eti kujibu madai hayo. Badala ya kuharibu wakati kujibu madai hayo, wana NASA wamefocus kwa mambo ya kuapishwa. Wala hawatakwenda kuzungumzia mambo ya nani amechukua, nani atakwenda kutahiri watu pale na kadhalika. Yale ni kuleta tu confusion ambao sisi hatutachukua hiyo bait. Tumeikataa. Ndio.
unadhani masuala haya ya kuapishwa yatakuwepo?
Yatakuwepo, ndio nakwambia yatakuwepo. Na nashangaa unauliza huyu ndugu yangu Waluke kama ni ukweli. Yeye hawezi jua kama ni ukweli. Mimi ndio najua kuliko yeye kama ni ukweli.
No, mimi ninajua kwamba maneno ambayo ndugu yangu anazungumzia sio ukweli. Kwa vile nchi hii tayari iko na rais na iko na makamu wa rais. Kwa hiyo nchi hii haina pengo ya kusema ya kwamba kuna rais mwingine ataapishwa mbali na Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto. Unajua, tuache tu mchezo, kusema ukweli kwa nchi hii na hata nchi ya Kenya, wananchi wamechoka na hatuna nafasi tena ya kurudia mambo ya furugu. Tunataka nchi iendelee mbele, tunataka economy ya nchi irudi, lakini kila mara hawa ndugu zetu wa NASA ni kama wanafanya mchezo. Hata wewe unajua, wewe kama mwana NASA unajua ya kwamba rais wa nchi yako, na mimi ninaongea kama vice chair wa security committee, nikiwaelezea kwamba hiyo ni mchezo, na nikiwa mtajaribu siku hiyo ndio mtaona cha mtema kuni ya kwenyu kwa nchi hii.
Naam, sawa Mheshimiwa Waluke, ni sawa.
Hiyo naweza kuwaelezea ukweli.
Mtazamaji, mgeni wangu wa tatu ambaye ni Onchari Oyieyo ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ameweza kuingia studioni hivi sasa akatupata tuko katika swala hili la kuzungumza kuhusu iwapo Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wataapishwa siku ya Jumanne. Labda tupe maoni yako kwa ufupi kabla ya kuchukua mapumziko.
Nikana kwamba, asante sana Swale, nikana kwamba wakati huu wananasa wameamua kumwapisha Raila Odinga, na ukweli ni kwamba kiapo chake hakina maana kwa sasa, kwa sababu Uhuru alishapishwa na Wakenya, vile amesema mwenzangu Mheshimiwa Waluke, wamechoka. Lakini sasa ile ama shinikizo walionalo wananasa ni kwamba sehemu ya serikali ambayo wanakubali kwamba ipo, wakae chini wazungumze. Kwa hivyo wataendelea mbele iwapo hakutakuwa na mazungumzo. Ukweli ni kwamba kiapo cha Raila hakitaleta manufaa kwa Kenya hata kwa NASA yenyewe, lakini kutakuwa na ile vurugu ama pengine tuseme chaos ambavyo pengine kutatokea na shida ya mambo ya kiuchumi, mambo ya usalama. Kwa hivyo kuna ile hali ya umuhimu wa serikali kukaa na wananasa wazungumze, waelewane, ili kusiwe na hata jaribio la kumwapisha Raila.
Naam, tutarudia hayo kuzungumza kuhusu, kwa sababu upande wa NASA umetoa makataa ya siku 7 kwa serikali kuweza kufanya mazungumzo na upande wa upinzani ili kuweza kuepusha mgongano huu ambao unatarajiwa ifikapo hapo labda tarehe 30 ambayo ni siku ya Jumanne. Mtazamaji, tutaendelea na mazungumzo hayo na wageni wangu studioni baada ya muda usiokuwa mrefu.